Israeli yuko everywhere, malaika mtu wa roho. Hata ukisema unakimbia kama Kelvin Kijili, utakutana naye tu mbele, anakusubiri, anachukua roho yake, anaondoka. Ndio Simba Sports Club, haikimbiliki. Tukacheze Gombani Zanzibar, wapi sijui Pemba, tukacheze wapi, tukacheze Kizimkazi, tukacheze.
Yangani.
Sisi Simba Sports Club tumejidhatiti kupata ushindi katika mchezo huu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaupata ushindi. We are very good. Sisi ni level nyingine kabisa. Yes, ni timu ambayo inaogopeka Afrika hii na hatuwezi kusumbuliwa na watoto wa nyumbani hapa.
Hivi semaji, unazungumza mara nyingi kabla ya mchezo kuhusiana na timu fulani. Kuzungumza kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuzungumza kabla ya dabi ya Mzizima, ipi inakuwa kubwa zaidi?
Sijaelewa swali.
Unazungumza na wachezaji pengine au waandishi wa habari kabla ya mchezo dabi ya Kariakoo na Mzizima dabi, ipi inakuwa kubwa kati ya Mzizima na Kariakoo dabi?
Kariakoo dabi.
Si Kariakoo jamani.
Hiyo ndio inakuwa ina nguvu na pressure kubwa tofauti na Mzizima.
Kwamba Mzizima nyepesi.
No, sio nyepesi, lakini huwezi kulinganisha uzani wa Simba na Yanga na uzani wa Simba na Azam FC. Ni mechi mbili tofauti kabisa kwenye uzani wake, japo alama ni zile zile, lakini uzani wa mechi hizi ni tofauti sana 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 sana.
Kucheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi kubwa na nzito ambayo ilikuwa na pressure kubwa, then mnakwenda kukutana na mechi ya Mzizima dabi. Semaji, kuna ubora pengine mnakwenda kuongeza au hii pia imeboost kwamba mnakwenda kufanya kilicho bora zaidi dhidi ya Azam FC?
Ya kucheza mechi na Ahli Tripoli ni mechi ngumu sana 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 sana, ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine. Lakini unapopata mechi kubwa ama mechi ngumu katika mechi inakuongezea vitu fulani vya kiufundi, lakini vile vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahly ilikuwa ni tofauti na Simba hii baada ya Al Ahly ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC siku ya Alhamis.
Msemaji, nikikunukuu ulisema kwamba wanasimba wasubiri kidogo tu kwa Elie Mpanzu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara baada ya ile kauli tumeshuhudia picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana akiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again na makaratasi. Watu wakapiga mstari wakasema kwamba tayari amekwisha.